Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waheshimiwa wabunge, hiki mlichokifanya leo, nataka niwaambie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye notisi zangu aliniambia niliongeze hili, mmetenda uungwana mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nawasikiliza waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, nywele zilikuwa zinanisisimka, na sababu ni moja tu. Ni kawaida sana mwanadamu kuangalia mabaya kuliko mema. Ninyi mmefanya jambo kinyume chake, kulitafuta jema ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, na mkalisema kwa uchungu na kwa hasira kubwa kwamba ninyi mtaungana na yeye kusukuma mipango aliyonayo ya serikali kwa ajili ya kuwapelekea umeme wananchi. Mngeweza kunyamaza waheshimiwa wabunge, kwanza jambo lenyewe limeshafanyika, wala hamna mtu angewadai. Lakini nyumba hii imethibitisha uungwana na ustaarabu wa kumwambia Mheshimiwa Rais, tuko na wewe, tunakuunga mkono, tunakutia moyo, tunakuombea, tunakutakia mema, na matashi yetu kwako ni kuona Tanzania inaendelea. Na Mheshimiwa Spika, katika hali ambayo haikutarajiwa kabisa, hata wa vyama vingine wamesema Chama cha Mapinduzi walichofanya kilikuwa ni jambo jema, kumweka mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Nataka nimalizie tena kwa niaba ya wote tulio chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye sekta ya nishati, tutaenda kuisimamia mipango hii ili matokeo yapatikane. Na nataka kutoa taarifa kwa sababu nimepata nafasi hii kama nyongeza kwa waheshimiwa wabunge kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo. Lile bwawa tunalozungumza tungeweza kuwa tumelikamilisha itakapofika mwezi Mei. Nafurahi kusema mbele ya bunge hili tukufu kwamba mpaka leo asubuhi mitambo yote 8 imekwisha kukabidhiwa, na mtambo mmoja wa 9, Mheshimiwa Spika, mtambo mmoja wa 9 utakabidhiwa mwishoni mwa mwezi huu wa pili unaokuja, na mradi wa Julius Nyerere tutakuwa tumemaliza. Mheshimiwa Rais, na bunge hili ambalo wakati wote limekuwa likitupa ushirikiano wa kuhakikisha kuwa tunapeleka umeme kwa watu wetu, tusingependa kuona haya yanabaki kuwa makaratasi, tungependa kuona yanakuwa matokeo yanayoonekana, tena yasiyotetewa kwa maneno, yanayotetewa kwa vitendo na kuonekana hadharani bila kupigiwa debe.